La wananchi. Asanteni wanabunge, wanahabari, mmetupea kama viongozi na members wa bunge la wananchi. Vile tumesema, tumeomba serikali ya Kenya ifuate katiba yetu ya Kenya, na sisi kama wanabunge tumekuja mbele ya serikali na article kadhaa katika constitution yetu. Tunaomba serikali iangalie article 1, sovereignty of the people, ituangalilie article 22, enforcement of Bill of Rights, ituangalilie article 37, freedom of demonstration, ndio tuweze kupeleka ndugu yetu Gachagua mahali yeye inafaa. Sisi kama wananchi tunaomba wale mandugu zetu wa Sudan, we are tendering our apology kama wananchi wa Kenya kwa yale imetendeka. Mchukue hiyo as an individual. Hiyo ni sauti ya mtu mmoja, sio sauti ya nchi. Na sisi kama wana Kenya tunapenda wa Sudan. Wa Sudan ni kama sisi, we are living in Africa and Africa is one. Kwa hivyo tuendelee na mabiashara yetu, tuendelee kukaa kama mandugu na Mwenyezi Mungu atatubariki. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Bunge la Mwananchi. Nafurahi sana kukutana na vyombo za dola hapa ili tuzungumzie tabia mbovu ya aliyekuwa naibu wa rais Bwana Gachagua. Mimi kwangu tangia mwanzo sijawahi mtambua Gachagua kama mtu mkamilifu ambaye angepewa uwezo wa kuongoza nchi hii kwa sababu ya tabia yake. Si mtu ambaye anafikiria jambo ndiye azungumze. Masuala ya nchi si masuala ya kuchukuliwa hivi hivi au kwa mchezo kama watoto wa chekechea. Maneno anayozungumza ni maneno ambaye yana uzito mkubwa katika nchi, na ukiropoka bila ukweli, hayo mambo yanaweza tumbukiza nchi pabaya. Leo hii hayo matamshi yameendea Wakenya na Wakenya wengi wanafikiria huyu bwana anazungumza mambo yaliyo na ukweli, ili hali mambo yake ni kujitetea tu ama kujiweka mbele ya wananchi waone ya kwamba yeye ni mtu wa busara ama ni mtu mzuri ambaye anaweza pewa nafasi nyingine ya kuongoza nchi hii. Gachagua anafaa achukuliwe hatua kali sana, na anapokuja katika mbele ya vyombo za habari lazima ajue ni nini anazungumzia. Mambo anayezungumzia akiwa kwake na mambo ambaye anapeana nje ya nchi lazima ayapige msasa ndipo azungumze. Kwa hivyo Gachagua sisi tunasema hivi, DCI achukue hatua kali sana, wasilale usingizi, wamchukulie Gachagua kwa kina kabisa, wamhoji, apeane wananchi wa Kenya ama alioshe jina lake, ni vipi anajua RSF, kwa sababu sisi wengine hatujui haya mambo anayozungumza kiholela. Kwa hivyo DCI tumeomba kwamba hizi siku 3 huo umechukua hatua na ueleze Wakenya waone ya kwamba Gachagua anapeana wananchi wa Kenya mambo ambayo ni ya ukweli na Wakenya wajue ukweli uko wapi, kwa sababu akiongea inaonekana ya kwamba labda ana ukweli. So sisi tunataka DCI amhoji, aweke kizimbani, amhoji na tujue ya kwamba ni nini anachozungumzia. Kwa hayo machache nawashukuru.
Bunge la wananchi,
Magero Andale, na mimi ni National Coordinator na Chairman wa vijana Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi, nikiongezea tu kwa yale maneno ambaye wakongwe wangu wameongea, nataka kuambia Bwana Gachagua ya kwamba wakati ulikuwa unakula, sisi hatukuwa, ulikuwa unatusifia vile Bwana Ruto alikuwa mtu mzuri, na wewe ndio baadhi ya wale watu ambao walijitolea mwanga kutafutia Bwana Ruto kura.
nguvu mashinani.
Sasa hivi kwa sababu ulitolewa kwa serikali, ndio maana umeanza kupayuka payuka, kuanza kupigia kelele kwa mtandao, na hizo drama ambazo mnatuletea katika hii serikali yetu sisi hatutaki. Sisi tunataka nchi ambayo imelainika, nchi ambayo imeangalia mbele, tuendelee kwa pamoja. Bunge la Mwananchi. Nikiaddress vijana wenzangu ambao naona kwa mtandao vijana wanashika mori sana.
Tuko tuna Kenya moja na hatuna Kenya ingine. Kwa hivyo mkiamua kubomoa hii Kenya, mkiamua kuleta uadui katikati ya Kenya na majirani wetu, mjue ile kitu mababu zetu walipigania ile miaka ya 63, 60, 50 huko, sisi tutakuwa tunaharibu legacy ambayo haitajijenga na siku moja, kwa sababu kujenga taifa inachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo tuepuke na hawa watu ambao wanaongea maneno ya kikabila, maneno ya kutenganisha watu, maneno ya kupiganisha watu. Asanteni sana.
Bunge la Wananchi.